Ulikuwa ni mkutano uliowavuta wajumbe kutoka mashinani kote nchini wa kuwateua viongozi wakuu katika chama cha ODM. Na baada ya mkutano huo hapo jana, hii leo ilikuwa ni kilio cha kutengwa kutoka kwa baadhi ya wajumbe, hasa wa kutoka mkoa wa Kati na eneo la Ukambani.
Wakati watu wote walimaliziwa, si hatukumaliziwa. Sehemu zingine zilipatiwa pesa, lakini Central and Eastern ndio pekee yake hakumaliziwa. Isitoshe, hata kwa viti huku tuseme kama Central ilipatiwa viti viwili tu, ya disabled na ingine ilikuwa tupatiwa.
Shida moja kubwa, payments zilifanywa za delegates, na wakati zilifanywa sisi watu ya Eastern na watu ya Central hatukupewa allowances. Kawaida wakati watu wanakuja delegates huwa wameahidiwa wakifika, we tafuta watu yako waleta, kama wanakopa pesa, alafu watakuja wapewe pesa ya kurudi.
Aidha, wajumbe hao walituarifu kuwa walilazimika kulala maeneo geni, hali iliyohatarisha maisha yao.
Jana tulilala hapo kwa gate ya Mheshimiwa Raila, Prime Minister, na ngari zote hapo Karen. Asubuhi akapita kutuongelesha, akaenda akatuambia tukuje Orange House.
Ilifikia wakati ambapo juhudi za mbunge wa Westlands ambaye pia ni waziri wa maendeleo ya mikoa Fred Gumo zilipopata changamoto. Wakati wajumbe hao waliojawa na hasira kumkemea, lakini alionekana kukaa ngumu.
Mkinipigia kelele, I can go. Hapana nasikiza mimi. Sikia kijana, usiuje kunipigia kelele. Mimi hapana mfanyikazi wako. Mimi hapana mfanyikazi wako kijana wewe.
Naam, hata hivyo, baada ya kuridhia, wajumbe hao walilipwa shilingi 1,500 na kuanza safari ya kurejea walikotoka. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.